Unaanza vipi safari ya kufanya mazoezi? Na waweza fanya mazoezi ukiwa nyumbani?
Mazoezi yanaweza fanywa mahali yoyote. Unaweza fanya nyumbani, afisini, hata kituo cha mazoezi. Kitu cha kuzingatia ni mazoezi yapi ambayo unafanya na unafanya vipi, kwa sababu tuko na mazoezi ya nguvu, tuko na mazoezi ya roho na hata mishipa.
Na ni wakati gani mwafaka wa kufanya mazoezi na kwa masaa mangapi?
Inategemea na ratiba ambayo ile unayo. Unaweza kuwa uko busy in the morning hours or in the evening. Sasa unaweza pata ile wakati ya dhuhuri ama alasiri uweze kafanya yale mazoezi yako. Na kama uko busy around hiyo time ya dhuhuri, unaweza ifanya asubuhi ama jioni. Katika ya masaa unaweza anza dakika 20 hadi dakika 30, dakika 40, vile unavyojihisi viungoni. Yeah.
Okay. Na swali linazoulizwa na kila mtu ni mazoezi gani yanayosaidia kupunguza kitambi?
Hii swali kwa lugha ya Kimombo tunaita famous question. Yeah, it's a very famous question. Every time ningekuwa naulizwa hii swali ningekuwa mdosi sana. Lazima uzingatie muda na ile nguvu ambayo unatumia kufanya mazoezi. Unaweza fanya mazoezi dakika 15, dakika 20, lakini kile kinategemea ni nini haswa unafanya katika ile mazoezi. Kuna kuinua vyuma, kuna kukimbia, kuna kuendesha baiskeli kama huwezi enda kuinua vyuma, kuna hadi kutembea. Ukijisikia unaweza tembea kwa kasi, basi tembea kwa kasi. Kama unaweza kimbia, basi kimbia. Ndio ile tuna kitu inaitwa heartbeat, mpigo wa roho iende juu, kisha uanze kutoa jasho. Sasa hapo ndio kazi inafanyika. Sasa hapo ndio si peke yake kwenye tumbo, hata mikononi, shavuni, kichwani, kila mahali unachoma yale mafuta.
Inawezekana kufanya mazoezi ukiwa hujakula chochote? Na pia naweza fanya mazoezi kama sijakula kiamsha kinywa? Na baada ya mazoezi ni chakula kipi ambacho ninafaa kula?
Sasa hii inategemea kabisa na lengo lako. Lengo lako iwe ni kupunguza uzito, basi unaweza enda fanya mazoezi kabla hujakunywa kitu. Kama unafanya mazoezi ya kupata misuli ama kujenga mwili, basi itakuwa hatari kubwa kweli, kwa sababu saa zile ambayo unafanya hayo mazoezi, kwa lugha ya Kimombo tunaita sources of energy, itakuwa umemaliza kabisa. Sukari mwilini pia itaanguka, na pia inaweza kuwa hatari kwako, unaweza taanguka. Kama unataka kupunguza uzito, basi vyema. Kama unafanya mazoezi ya kupata misuli, kujenga mwili, ni muhimu ukule ndio upate nguvu ya kusukuma ya yule mazoezi.
Okay.
Yeah.
Mazoezi ya kutembea na kukimbia yanaweza nisaidia kupunguza uzito? Na ni kosa lipi kubwa ambalo watu fanya wanapojaribu kuimarisha mazoezi?
Kutembea una manufaa kama kukimbia, lakini kukimbia una manufaa zaidi. Kama unavyokumbuka hapo awali nilisema pigo wa roho, heart rate, inafaa ikuje juu kiwango fulani ndio iweze kuwezeshe wewe kupunguza ule mafuta ambayo uko nayo. Kama unaenda kutembea, kwa lugha ya Kimombo tunaita strolling, hautapata ile mpigo wa roho ile ambayo unatafuta. Naweza kuambia kimbia kidogo ndo ule moyo uweze kupiga sana, ndo uweze kusweat, kutoka jasho, ndio uweze kuhit the goal that ile lengo ambayo ile ulikuwa unataka kufikia. Aha. Makosa ambayo ile tunafanya, tunaupuuza lishe sana. Sisi wote tunajua kukula, kwa lugha ya Kimombo tunaita junk food. Vyakula ambavyo vina sukari vya juu, chumvi vya juu, mafuta vya juu. Ukiala sana unanenepa. Sasa ndo unafaa uendelee ukifanya nini? Kukimbia, kutembea. Kama ni kutembea, ni kutembea kwa kasi pia, ndio mpigo wa roho uende juu. Yeah? Haya, asante.